Naitwa Mchungaji Jackson Kalinga wa kanisa la Pentecost Church of Galilaya PCGT, liko Tunduma. Watu wengi tumekuwa tunaota ndoto, lakini changamoto imekuwa ni kwenye tafsiri. Lakini siku ya leo nitajikita sana kuzungumzia ndoto za nyoka. Kama nilivyozungumza kwamba ni kweli watu tunaota ndoto, lakini changamoto imekuwa ni kwenye namna gani unazitafsiri hizo ndoto, namna gani ya kuelewa. Kwa hiyo nitazungumza kwa habari ya ndoto za nyoka, na ninaomba wakati ninaendelea na kipindi usiache kucomment, kuandika maoni yako hapo chini, lakini kulike na kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kwa sababu pia vipindi vyetu ni endelevu vya darasa la ndoto, inasaidia pale ambapo tunaachia kipindi chetu kuwa pamoja katika kujifunza. Siku ya leo tutazungumzia habari ya ndoto za nyoka. Tutazungumzia ndoto za nyoka katika maeneo kama saba. Nataka nifundishe maeneo saba. Eneo la kwanza likiwa ni kuota umeng'atwa na nyoka.
Ukaniongoza.
Eneo la pili nitafundisha unalala na nyoka, unajikuta umelala na nyoka.
Wewe ni mwangaza wa maisha
Eneo la tatu nitafundisha
maisha
kuzuiliwa njiani na nyoka. Eneo la nne nitafundishwa kwa watu wale anakuta ameota anakimbizwa na nyoka.
Nikidhoofika
Eneo la tano nitafundisha habari ya kuua nyoka, unajikuta kwamba unaua nyoka. Eneo lingine nitafundisha kwa habari ya kuota nyoka mkubwa au kukutana na nyoka mkubwa. Lakini pia nitafundisha nyoka wengi na maana yake. Unakuta tunaota nyoka wengi shambani, uko wapi? Lakini nitafundisha nyoka wengi pamoja na maana yake. Kama nilivyozungumza hapo mwanzo kwamba kuandika maoni yako ni ya muhimu sana, lakini pia inasaidia kuandika ile ndoto ambayo unakuwa umeota na hujajua maana yake. Wakati mwingine tunaporudi tunarudi kwa ajili ya hiyo ndoto na kutoa ufafanuzi. Lakini pia kama kuna mahitaji yoyote ya kiroho, acha nitoe namba yangu ya simu kwamba ni 0747 92 93 98. Basi moja kwa moja nitaanza na somo letu. Nitaanza na somo letu kama nilivyozungumzia kwamba kikubwa tunahitaji kujua baadhi ya tafsiri unapokuwa umeota inakusaidia, lakini pia tutakuwa na ushauri kwamba unatakiwa kufanya nini ili uweze kupambana na hicho kitu. Nataka nianze kwa kuzungumzia kwa wale ambao wanaota kwamba au wamewahi kuota unang'atwa na nyoka, ndoto ya kung'atwa na nyoka. Mara nyingi sana ndoto hizi kama hii inaashiria shambulio la kiroho. Huwa inaashiria shambulio la kiroho kwamba yule ambaye anaota amekutana na shambulio la kiroho au yupo kwenye kipindi cha kushambuliwa kiroho.
Nikichoka,
Namba mbili, inaashiria maneno ya sumu dhidi yako. Manake unapita kwenye wakati ambao unakutana na maneno ya sumu, watu wanakuchafua, watu wanakusema vibaya, maneno ya sumu, maneno ya sumu. Lakini pia hayo maneno ya sumu, wakati mwingine unakutana maneno mengi na yamekaa katika moyo wako na yameshaanza kukuathiri. Kwa hiyo hiyo inaashiria, ndivyo inavyoashiria unapokutana na ndoto ya kung'atwa na nyoka. Lakini jambo lingine, wivu na chuki. Wivu na chuki, kwamba Kuna watu ambao wanakuchukia, kuna watu ambao unapita kwa watu ambao wanakuonea wivu, labda ni kwa hatua fulani au maendeleo fulani ambayo unayafanya. Kipengele B inakuonesha kwamba kuna jeraha la kihisia liko ndani yako. Kuna jeraha la kihisia ambalo liko ndani yako. Wakati mwingine umesalitiwa, so kule kusalitiwa kumetengeneza jeraha la kihisia ndani yako. Umeumizwa na mtu wa karibu, kule kuumizwa na mtu wa karibu kuna kupelekea wewe sasa kuwa na jeraha la kihisia ndani yako. Kwa hiyo ni namna kama hiyo, lakini tu jambo la msingi, tahadhari kwamba tahadhari ya Mungu wakati mwingine, tahadhari ya Mungu wakati mwingine kuna onyo. Yaani unapokuwa unaota ndoto kama hiyo, unang'atwa na nyoka, tahadhari ya kimungu sasa wakati mwingine huwa ni onyo, huwa ni onyo kwamba kuna jambo linakuumiza, linakuumiza lakini hujachukua hatua. Kuna jambo ambalo linakuumiza lakini hujachukua hatua, maanake inakuwa ni tahadhari ya kimungu. Kwa hiyo unatakiwa kuchukua hatua, na zaidi ya yote, ikiwa hujui namna ya kuchukua hatua, huwa ni vizuri sana kuwasiliana na watu wa kiroho, na Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Nataka twende kipengele cha pili. Kipengele cha pili nizungumzie kujikuta mtu umelala na nyoka. Yaani umelala lakini ghafla unajikuta kwamba katika ule usingizi wa ndoto umelala na nyoka. Hajakuuma, hajakuzuru, lakini tu unajikuta umelala na nyoka, unaogopa sana, mwishoni unajikuta kwamba unashtuka. Hili huwaga linawaogopesha sana watu wengi, lakini hii huwa mara nyingi inamaanisha cha kwanza, kukaribiana na hatari bila kujua. Kukaribiana na hatari bila wewe kujua. Unaishi karibu na mazingira yasiyokuwa salama kiroho. Kuna watu ambao wanaishi karibu na mazingira ambayo si salama kiroho, kwa hiyo inapelekea hiyo sasa kwamba umekaribiana na hatari. Na katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 15, Biblia inasema baada ya mwanadamu kumkosea Mungu, Mungu akasema nitaweka uadui kati ya wewe na huyo nyoka. Kwa unapoota nyoka, manake ni moja kwa moja kwamba huwa inaashiria adui. Ingawa sijasema kwamba ndoto zote za nyoka zinaweza zikaja kuashiria uadui, lakini kwa asilimia kubwa unapoota nyoka ni adui, ni adui. Toka mwanzo nyoka ndiye aliyetumika pia kuhakikisha kwamba anaudanganya ulimwengu au anamdanganya Adamu na Eva. Kwa sasa tumesema kitu cha kwanza kwamba unakaribiana na mazingira hatari bila wewe kujua. Lakini jambo lingine, kuna mtu wa karibu mwenye nia isiyo nzuri au nia mbaya na wewe. Kuna mtu wa karibu ambaye anakuwa hana nia nzuri na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Okay. Jambo lingine nafikiri ni hayo. Unapokuwa umeota ndoto hii, ndoto ya kulala na nyoka, ni mambo kama hayo ambayo yanaweza kuwa yanakufuatilia. Niende kwenye hatua nyingine, kipengele B ya hiyo, uzito wa dhambi au mazoea mabaya. Kulala na nyoka kunaashiria wakati mwingine uzito wa dhambi au mazoea mabaya. Nyoka wakati mwingi nimezungumza ni ishara ya hila au dhambi. Utasoma kitabu cha Mwanzo 3. Biblia inazungumzia kwa habari ya nyoka kumdanganya Adam na Eva.
Utasoma pale kitabu cha Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa ni ishara ya dhambi au hila. Kuna tabia au mazingira mabaya hupaswi kuyazoea. Umeshayazoea lakini hupaswi kuyazoea tabia au mazingira mabaya, hupaswi kuyazoea. Namba C, hofu ya ndani. Katika kipengele hicho cha kulala na nyoka, namba C inazungumzia hofu, nazungumzia hofu ya ndani. Hofu ya ndani wakati mwingine ni tafsiri ya kisaikolojia. Unaishi na wasiwasi, unaishi na wasiwasi ndani ya moyo wako, unaishi na mashaka ndani ya moyo wako, unaogopa kusalitiwa wakati mwingine na mpenzi wako na watu wa karibu. Kwa kitendo kile cha kuishi na zile hisia, tayari unaishi na nyoka ndani yako. Namba 3, naenda namba 3 kwa ambao mnaendelea kunifuatilia. Kuzuiliwa na nyoka njiani. Kuzuiliwa na nyoka njiani. Kuzuiliwa na nyoka njiani, hii inaashiria kizuizi katika maendeleo yako. Hili linaashiria vizuizi au kizuizi katika maendeleo yako, ambayo inaweza ikawa ni kazi, huduma, biashara, ndoa na mengine mengi, kwamba kuna kizuizi. Kumbuka katika maelezo ya msingi nimezungumza kwamba nyoka ni ishara ya uadui. Kwa hiyo sasa unapokuta unatembea au unasafiri, huyu nyoka anakuzuia njiani, manake ni ishara ya kwamba maendeleo yako yana kizuizi. Tafsiri sahihi pia inategemea na mambo kadhaa, kwamba baada ya kukuzuia, je, huyo nyoka, je, ulimuua? Cha pili, je, ulivuka? Cha tatu, je, ulirudi nyuma? Kuna mambo matatu katika hili kwa yule ambaye aliota au anaota, kila anaposafiri nyoka huwa anamzuia. Lakini kuna mambo matatu ya kujiuliza katika hiyo ndoto. Je, akishakuzuia nini kinachoendelea? Kuna watu ambao akizuiliwa anarudi nyuma. Kuna watu ambao akizuiliwa anapambana na muua yule nyoka. Kuna watu ambao anavuka, anapambana lakini anavuka na hajamuua. Kwa unapokuwa umemuua huyo nyoka ni ishara ya ushindi. Lakini umerudi nyuma, manake ni kwamba adui amefanikiwa kukurudisha nyuma. Namba 4, utasoma kitabu cha Luka 10 mstari wa 19. Kulingana na muda wetu hatutasoma, lakini utasoma kwa muda wako. Namba 4 ni kukimbizwa na nyoka. Wako watu ambao wanaota kuwa wanakimbizwa na nyoka. Hii inaashiria kwamba unakwepa tatizo. Kuna tatizo linakufuatilia, lakini wewe hutaki kukabiliana nalo, ila unalikwepa. Kuna watu wengi ambao wanakabiliana na matatizo, wengine ni kwenye ndoa, wengine ni kwenye uchumi na mazingira mbalimbali, lakini wengi wanapenda kukwepa. So tatizo linapotokea, yule ni adui anayeweza kukuasili wakati wowote. Kwa kuna wakati mwingine ulimwengu wa roho au Mungu anakupa tahadhari ya kwamba usikimbie tatizo, manake linakufuatilia, linakuwinda. Kuna watu wengine ni hasara zinawawinda na zinawatafuta, lakini wao hawataki kukaribiana, ila wanalikwepa.
Tatizo linahitaji kulikabili, linahitaji kuwajibika. Lakini pia maamuzi hayajachukuliwa. Tatizo bado lipo, inakuonyesha kwamba maamuzi bado hayajachukuliwa. Siku zote Mungu anataka kuchukua maamuzi. Maamuzi yapi? Wakati mwingine kuomba, lakini lazima uchunguze. Unapoona nyoka na kufuatilia, kuna wakati ambao unatakiwa kuchunguza kwamba kuna tatizo gani ambalo linaendelea, na hili tatizo linapoendelea mimi sijakabiliana nalo. Kwa hiyo namba A ni jambo hilo. B, vita ya kiroho. Unapoota unakimbizwa na nyoka, hiyo ni vita pia ya kiroho. Kuna shinikizo la kiroho linakufuatilia. Kuna nguvu inashinikizwa juu yako inayokufuatilia. Lakini namba 2, kuna mapambano yasiyoonekana, mapambano ya siri yasiyoonekana yanakufuatilia. Ndiyo maana unaona sasa kuna wakati unaona unakimbizwa na nyoka. Na ninapozungumzia mapambano, ni mapambano kweli kweli, ni mapambano ambayo yana madhara, yanaleta madhara juu yako, yataleta madhara. Maana yake shetani yuko serious au adui yako yuko serious kuhakikisha kwamba anakudhuru, anakuzuru, anakuzuru. Lakini kuna ndoto, lakini katika ndoto ukiona umeokoka inaashiria kuwa kwamba huo ni ushindi juu yako. Unakimbizwa na huyo nyoka, lakini umeokoka, umepona. Huo ni alama ya ushindi juu yako, ni alama ya ushindi inayoashiria ushindi. Nataka niingie namba 5, namba 5, namba 5, namba 5. Nitaongelea namba 5. Nyoka mkubwa. Oh no, kuwa nyoka, kuwa nyoka, kuwa nyota. Hii kuwa nyoka mara nyingi ni ishara ya mwanzo wa ushindi dhidi ya vipingamizi vyako. Haijalishi umepambana naye au umejikuta tu katika ndoto unaua nyoka. Yes, hiyo ni moja kati ya ishara ya ushindi katika vita yako ya kiroho. Ushindi dhidi ya adui au kuvunja mzunguko wa tatizo. Tatizo lako limepita kwenye mzunguko na sasa linavunjwa, linavunjwa. Lakini Mungu amekupa maarifa au kuna maarifa yanakwenda kujitokeza, ule mzunguko wa tatizo lako unakwenda kuvunjika, unakwenda kuvunjika kabisa. Kushinda hofu, kushinda ile hofu. Kuna kitu ulikuwa unakiogopa, ulikuwa unakiogopa, sasa umeacha, yani unajikuta kwamba ile hofu imeondoka. Ndiyo hali ile unaona kwamba unaua nyoka katika ndoto. Inaenda namba 6. Namba 6, nyoka mkubwa sana. Wako watu ambao wanaota nyoka mkubwa sana, nyoka mkubwa sana. Hii inaashiria tatizo kubwa la kutisha liko mbele yako au linakuzunguka. Tatizo kubwa la kutisha liko mbele yako au linakuzunguka. Lakini mbili, changamoto kubwa inayoonekana, lakini si lazima ionekane. Changamoto kubwa inayoonekana, wakati mwingine inaweza ikawa inaonekana au haionekani, lakini utambue kwamba kuna changamoto kubwa au tatizo kubwa ambalo wakati mwingine si la kukabiliana kwa maarifa, linahitaji msaada wa kiroho. Yaani nazungumzia watumishi wa Mungu. Niende kwenye kipengele namba 7. Namba 7, nyoka wengi.
Nyoka wengi. Kipengele namba 7 ni fundishe kwa habari ya nyoka wengi. Kuna mtu anaota nyoka wengi yuko shambani, au unaota nyoka wengi uko nyumbani mwako. Unaota nyoka wengi, yani nyumbani mwako kumejaa nyoka wengi wengi wengi. Mwingine anaona nyoka wengi kazini kwake, nyoka wengi wengi wengi. Ni mazingira yenye shinikizo la kiroho. Mazingira yenye shinikizo la kiroho. Watu wengi wasio waaminifu. Umezungukwa na watu wengi ambao si waaminifu. Asili ya nyoka tunapozungumza, tunazungumza hali ya udanganyifu. Nyoka ni mdanganyifu toka asili, tunazungumzia udanganyifu. Kwa hiyo sasa unapoona nyoka wengi, maana yake umezungukwa na mazingira mengi yasiyo salama au watu wengi ambao si waaminifu. Wanaweza kuwa ni watu wa karibu, wanaweza kuwa ni marafiki, wanaweza kuwa ni watu ambao wakati mwingine unafanya nao kazi, lakini inakuashiria kwamba umezungukwa na watu wasiokuwa waaminifu. Changamoto nyingi kwa wakati mmoja kwa mtu ambaye unaota nyoka wengi, manake unakabiliana na changamoto nyingi kwa wakati mmoja. Na hawa watu wakati mwingine unakuta unamaliza jambo hili linainuka lingine, unamaliza hili linainuka lingine, au unamkuta mtu huyo huyo mgonjwa, mtu huyo huyo ana madeni, mtu huyo huyo ana hiki, mtu huyo huyo ana hiki, au changamoto zinataka kukukabili nyingi kwa wakati mmoja. Ndoto za kuota, unaota nyoka wengi, nyoka wengi, inakuashiria kwamba kuna changamoto nyingi kwa wakati mmoja, au utakabiliana na changamoto nyingi, vigingi vingi kwa wakati mmoja. Panataka msaada wa kiroho, kuomba nguvu ya kimungu ili kuweza kushinda. Nataka nimalizie namba 8 kwa habari ya nyoka wa rangi fulani. Kuota nyoka wa rangi fulani. Katika tafsiri nyingi za watu ambao wanatafsiri nyoka, huwa zile rangi wanazichukulia kwa namna fulani, kwa tafsiri fulani, kwamba nyoka nyeusi sijui hivi, nyoka mweupe hivi. Lakini mimi nizungumze kwamba rangi sio changamoto, tatizo ni jambo la msingi la kuangalia kwamba ni tendo gani limefanyika. Na nimezungumzia baadhi ya matendo hapa kwamba huyo nyoka mweusi kuna jambo gani, kuna tendo gani limefanyika kati ya hapo, kati ya wewe au kati ya mwenzako uliyemuona kuna nyoka ndani yake, kati na huyo nyoka mweusi na huyo nyoka mweupe na huyo nyoka wa kijani. Nyoka siku zote wana rangi, lakini jambo ambalo tunatakiwa kuliona hapa ni jambo au tukio au tendo ambalo linakuwa limefanyika na huyo nyoka. Inaweza ikawa ni kwako au ikawa ni kwa mwenzako. Na haya ambayo nimezungumza yanaweza yakawa upande wako, yakawa upande wa mwenzako, lakini kikubwa zaidi tunaona kwamba ni jambo gani limefanyika na huyo nyoka. Naitwa Mchungaji Jackson Kalinga wa kanisa la Pentecost Church of Galilaya. Niseme kwamba asante kwa kunipa sikio. Usikose tena kwenye kipindi kijacho cha Darasa la Ndoto. Tuko pamoja. Mungu wa mbinguni wabariki. Nyuma ya kamera alikuwepo Michael Mwakasege, na Bwana wa majeshi wabariki sana. Tutaonana kipindi kijacho. Asanteni sana.